Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inahusiana na lile swala ambalo limehappen kwa Rayvanny. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama unavyofahamu kwamba Rayvanny amevujisha video akiwa na binti wa Kajala, namzungumzia Paula, na mambo mazito kweli kweli yanazidi kutokea kila kwa kadri ya muda unavyozidi kwenda. So moja kati ya watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na situation hii, huyu hapa si mwingine bali ni Mange Kimambi. Tunafahamu kabisa kwamba Mange Kimambi alizungumzia issue nzima ya hii issue kwa upande wa Paula, lakini kwa upande wa Rayvanny hakuzungumza kwa sababu mwathirika zaidi katika situation hii hapa alikuwa ni Paula, lakini kwa wakati huo. Lakini kwa sasa hivi inavyoonyesha ni kama vile pia consequences zitamkuta mpaka Rayvanny. So Mange amechukua nafasi hii, ameposti picha ya Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram na akazungumza baadhi ya maneno. Hii ni baada ya Harmonize pia kutoa maoni yake kuhusiana na situation hii, ambapo Harmonize yeye alikuwa ameandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na hii situation, na ujumbe huo nilishakusomea na nikazungumzia sana hiyo mada ya kitu ambacho ameandika Harmonize. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu, basi utakuwa umeshaelewa nini nazungumzia, kwa sababu hiyo update nilishaileta tayari. Lakini sasa tukizungumzia kitu ambacho amekifanya Mange Kimambi, ni kwamba Mange ameposti picha ya Rayvanny kisha akaandika maneno kwamba alichoongea Hamo, although kaongea kwa bifu zao, ila it's 100% correct. Yani kwamba kitu ambacho ameongea Harmonize, japokuwa ameongea kulingana na bifu ambazo zinaendelea kati yake yeye na Rayvanny, kwa sababu ukizingatia chanzo cha haya yote ni kwamba Harmonize alikuwa anasumbua sana Instagram, yani alikuwa ana trend almost wiki nzima kutokana na mahusiano yake yeye na Kajala Masanja. So Rayvanny amekuja kama vile kuzima upepo au kuzima trending ya Harmonize, yani kupoteza upepo wa Harmonize, kwa sababu Harmonize mwenyewe alikuwa ametarget kwa ajili ya kuachia kazi yake, lakini Rayvanny kuvujisha zile video tu ikawa kama vile habari zote zikahama, watu wakaanza kumzungumzia Rayvanny. So Harmonize inasemekana kwamba aliweka ile posti kutokana na hiyo situation pia. So Mange amegusia hilo swala, amesema kwamba japokuwa ameposti Harmonize kwa kuongea kwa beef zao, ila it's 100% correct, yani 100% Harmonize alikuwa sahihi kwa ile post aliyoweka. Ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua, hizi kiki lazima ziwe na mwisho wake. Vile video Mange Kimambi huyo ameandika hivyo. Zile video zimemdhalilisha mno yule mtoto. Rayvanny kwa mikono yake aliposti kwenye Insta yake, mpaka hapo sheria za mitandao tu zinamtia hatiani. Yani kwamba hizi posti aliposti yeye mwenyewe Rayvanny kwa mikono yake, kwa hiyo tayari hapo ukifuatilia sheria zinaweza zikamtia hatiani. Paula ni mwanafunzi, ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua. Hakuwa na haja ya kuachia zile video sababu ya ushindani wa kipuuzi na Harmonize. Toka jana tunalaumiana sisi wanawake tu, ila mhusika mkuu tunamwacha. Alimuingizia, ameandika kitu ambacho siwezi kusoma hapo kwa sababu sio kitu kizuri sana alichoandika hapa. Na kuposti video ni alimuingizia na kuposti video ni Rayvanny. Huyu ndio wa kulaumiwa namba moja. Tukiachana na Rayvanny, Kajala pia acha ujinga. Hajatumia neno hilo, katumia neno kali kidogo, siwezi kulitaja. Wa kumtupia lawama Hamisa. That was most stupid defense. Yani hakuna mahala ulipojilaumu wewe kama mzazi wa Paula. Lawama zote umempa Hamisa, kitu ambacho ni uongo mtupu. Zile video alizoachia Rayvanny, zile video alizoachia Vani sio mapenzi ya siku moja yale, ni mapenzi ya muda. Leo hii binti yangu Boke akapatwa na janga, no matter alikuwa na nani au wapi, Nitajilaumu mimi mama yake na baba yake tu. Sisi ndio wenye dhamana ya kumlinda, sio mtu mwingine. Hebu take responsibility Kajala. Mbaya kati ya vyote unamchafua Hamisa kwa uongo ili ujiokoe wewe. That was really bad. So huo ndo ujumbe wa Mange Kimambi kwa Kajala na Rayvanny kuhusiana na hii situation nzima ambayo imetokea. Hii ni kufuatia kwa ile posti ya Harmonize. So ni kwamba huyu hapa anaitwa Gigo Kadibo ameandika kwamba we dada na wewe boya kweli, mwanafunzi ukiwa nje ya mfumo, yani mwanafunzi ameuliza ukiwa nje ya mfumo, yani receipters, wewe si mwanafunzi. Sasa wadanganye wenzio, mwanafunzi anajirekodi akiimba nyimbo za msanii fulani. Hebu tuondolee upumbavu wako, kurithi utumbo wa mama yake unamsingizia Rayvanny. So huyo ameandika hivyo. Hapa akaandika kwamba ushawahi kumuona mtoto wa Mona Lisa akifanya utumbo ule? Lala usizingue. Huyu anaitwa Gigo Kadibo ameandika hivyo. So bado huyu amegusia kidogo na mtoto wa Mona Lisa, kwa sababu mtoto wa Mona Lisa ni mtu ambaye alimaliza shule pamoja na Paula, lakini tofauti ni kwamba yeye alifaulu, Paula yeye alifeli. Kwa hiyo na huyu hapa amegusia kwamba kusema kwamba Paula sio mwanafunzi kwa sababu alikuwa yuko nje ya system, yani alikuwa ni kama private candidate. Kuna wale school candidate na pia kuna private candidate. So private ni wale wanafunzi watainiwa wa kujitegemea. Kwa mujibu wa huyu jamaa, huyu anajiita Gigo Kadibo amesema kwamba yule pale hakuwa mwanafunzi kwa sababu alikuwa yuko nje ya mfumo. Kwa hiyo alikuwa ni receipters. Alikuwa na risiti kurudia mtihani ili apate sifa za kuendelea na form 5. So yeye ameandika hivyo. J Maudako amesema kwamba namuonea huruma Rayvanny, wakipima miaka wakimpa miaka 30 sijui itakuwaje. Msauzi Platinum amesema kwamba huyu amekuja kutukana, siwezi kusoma hiyo. Kuna mtu hapa anaitwa Kutana, anaitwa Kuto Grace ameandika kwamba lakini najiuliza maswali, kama Paula alikuwa anajua yeye ni mwanafunzi, kwa nini ajirekodi na kufurahi kabisa, na aliingiaje kwenye mahusiano wakati anajua yeye ni mwanafunzi? Myra Joseph ameandika kwamba tatizo la wabongo ustaa ndo unawapa jeuri ya kufanya vitu wanavyojisikia. Vanny Boy achukuliwe hatua. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba mtoto mwenyewe alishakubuhu hata kama ni mwanafunzi. Huyu anaitwa SGM Electrical. Huyu hapa anaitwa Philly Paney ameandika kwamba Rayvanny aka R. Kelly wa TZ. So huyu hapa amemuita hivyo. Ngoja nikwambie kitu hapa kuhusiana na hii issue ya kwamba Rayvanny kwa nini hapa amefananishwa na R. Kelly. Kwa sababu sio kwamba amefananishwa na R. Kelly kwa kipaji, kwa sababu R. Kelly kipaji cha alichokopo au uwezo aliokuwa nao R. Kelly katika swala zima la sanaa, oh man, huwezi ukamgusa na mtu yoyote. R. Kelly alikuwa ni balaa, alikuwa ana uwezo wa kuimba kupitiliza, alikuwa anatoa record ambazo ni hit song kuliko hata Michael Jackson. So huyu hapa amemfananisha Rayvanny na R. Kelly akiwa anazungumzia upande wa kesi ambazo zinamwandama R. Kelly sasa hivi, ni issue ya kujihusisha na mapenzi na wanawake ambao wako chini ya umri, yani wale ambao wako chini ya umri wa miaka 18. So R. Kelly yeye alikuwa anajihusisha nao, na hiyo ni kesi ambayo kiukweli sasa hivi imeharibu career yake, imeharibu legacy ya R. Kelly kwa ujumla, japokuwa alikuwa ni msanii mkali sana na mwenye heshima kubwa sana Marekani, lakini kwa kesi ambazo zinamwandama sasa hivi hakuna mtu anayemfagilia. So huyu ndo maana amemfananisha Rayvanny na R. Kelly. Lakini iwapo kama Binti alikuwa kweli mwanafunzi au alikuwa yuko chini ya umri. Otherwise sijui nini kitakuwa kimehappen, lakini unaweza kumfananisha Rayvanny na R. Kelly iwapo kama Paula yuko chini ya umri au ni mwanafunzi. Hapo kidogo atakuwa anafanana na R. Kelly, lakini kama sio hivyo huwezi ukawafananisha. So huyu hapa anaitwa TZ Oxygen amesema kwamba Mr Tambi Tambi lazima achukuliwe hatua, akome kutafuta kiki na iwe funzo kwa wasanii wa WCB. Winnie News ameandika kwamba ulinzi uliotakiwa tupewe Maniu, naomba apewe Rayvanny please. So ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hiyo issue baada ya Mange Kimambi pia kutoa mtazamo wake. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.